Bukalasa ulikuwa mji wenye sura mbili. Moja ni mji wa maendeleo, biashara na maisha ya kisasa, na nyingine ni mji wa giza, hila na uhalifu. Katika mitaa ya nje ya jiji kulikuwa na maisha ya kupambana kwa watu wa kawaida. Humo vituko vya uhalifu vilikuwa sehemu ya maisha ya kila siku. Ndani ya mtaa wa Lumumba kulikuwa na kijana asiye na mengi maishani, jina lake Abuy. Kijana huyu alizaliwa kwenye familia iliyokuwa ikihangaika kupata mlo wa siku. Mama yake alikuwa mchuuzi wa mboga mboga sokoni, akitumia kila nguvu kupata riziki. Baba yake Abuy, aliyewahi kuwa kibarua wa ujenzi, alifariki baada ya ajali mbaya kazini. Abuy alikuwa bado kijana mdogo, hivyo alilazimika kuchukua jukumu la kusaidia familia yake. Katika juhudi za kusaidia familia yake, Abuy alianza kwa kazi za kawaida kama kubeba mizigo sokoni. Lakini umaskini ulimfanya aone fursa kwa macho ya tofauti kabisa. Alianza kuiba vitu vidogo, pesa za mfukoni kutoka kwa wateja wa sokoni, bidhaa ndogo kutoka madukani na hata mboga mboga kutoka kwenye maghala. Abuy alikuwa na mikono myepesi sana na akili za haraka, akijifunza haraka mbinu za kutoroka bila kushikwa. Siku moja aliamua kujiongezea kipato kwa kufikiria njia kubwa zaidi, kuiba vito vya thamani kutoka kwenye duka maarufu la vito vya mji huo linalojulikana kama duka la mawe ya fahari. Abuy aliingia dukani kama mteja wa kawaida akiwa amevalia shati safi na suruale isiyoonyesha alikotoka. Macho yake yalizunguka kila kona ya duka yakitafuta sehemu dhaifu. Aliona walinzi wawili, kamera za usalama na vibanda vya vioo vilivyojaa vito vya thamani. Baada ya kutambua muda sahihi, alipiga hatua kuelekea upande wa mkusanyiko wa wateja waliokuwa wakiangalia vito, akijifanya mteja aliyepoteza pochi na kuanzisha fujo ndogo, akilalamika kwa sauti. Wakati walinzi walipokuwa wanajaribu kutuliza hali, mikono yake ilikuwa tayari imeshavuta mkufu wa dhahabu kutoka kwenye rafu moja. Bila kuonekana, alitoroka haraka. Katika upande mwingine wa mji tunamkuta kijana Khalfan, kijana mwenye kipaji cha ufundi. Naye alikuwa na mipango yake. Khalfan hakuwa mhalifu kwa asili, lakini mazingira ya mtaa aliyotokea uitwao Kibwengo ndiyo ilimfanya awe hivyo, kwa sababu maisha yalikuwa ni magumu sana. Maisha yalimlazimisha kuingilia na kufanya shughuli mbalimbali za uhalifu. Yote hayo aliyofanya Khalfan ilikuwa ni kwa ajili ya familia yake, kwani Khalfan alikuwa ni mjuzi wa kufungua milango kwa kutumia vifaa alivyobuni mwenyewe. Siku hiyo Khalfan alikuwa ameweka lengo lake kwenye nyumba ya mfanyabiashara tajiri aliyekuwa ameenda safari. Kwa kutumia kipande cha waya na chuma kilichochongwa kwa ustadi, alifungua mlango wa nyuma ya nyumba. Alipofika ndani, alichukua pochi ya fedha, saa ya thamani na mkufu wa dhahabu. Alikuwa akitoroka kwa haraka baada ya kugundua kwamba majirani walikuwa wamemuona na walikuwa wakiita polisi. Katika mitaa ya katikati ya mji, Abuy alikuwa akikimbia baada ya kutoroka kwenye duka la mawe ya fahari. Mikufu ya dhahabu iliyojaa mifukoni mwake ilikuwa inamletea mizigo mzito, lakini hakuacha kukimbia. Wakati huo huo, Khalfan naye alikuwa akikimbilia upande ule ule baada ya kugunduliwa na majirani. Abuy na Khalfan walikutana njiani kwenye kona ya barabara ya Iteta, wakati ambapo polisi walikuwa wakiwakimbiza. Walipoona kila mmoja akiwa na hali ya kuchanganyikiwa, waligundua kuwa walikuwa katika hali sawa. Bila kusema neno, walielewana kwa macho tu. Wote waliingia kwenye mfereji wa maji machafu uliokuwa wazi pembeni ya barabara hiyo, wakipotea machoni mwa polisi waliokuwa wakiwakimbiza na kuwatafuta. Wakati haya yanaendelea, Ayubu ambaye alikuwa akipita barabarani kwa gari lake la kifahari aliwashuhudia wawili hao wakikimbia huku polisi wakijaribu kuwafuata. Ayubu, kijana kutoka familia tajiri ambaye maisha ya utajiri yalikuwa yamemchosha, alihisi mvuto wa hatari. Alifunga breki na kuamua kuwafuatilia kwa mbali, akitaka kujua ni akina nani na walikuwa wakifanya nini. Baada ya muda, Ayubu aligundua waliokuwa wamejificha na alichukua hatua ya kuwafuata hadi walipotoka mferejini. Wakiwa wanapumua kwa shida, Khalfan na Abuy walimwangalia Ayubu kwa macho ya tahadhari. Ayubu aliwakaribia huku akiwa na tabasamu. Polisi wamerudi upande wa pili, mko salama kwa sasa, Ayubu alisema huku akitazama kwa makini vito walivyokuwa navyo. Nani aliyetaka kuwa jasiri kiasi hicho? Ayubu na Khalfan walitazamana wakifikiria ikiwa wangeweza kumwamini Ayubu. Baada ya majibizano mafupi, waliamua kuwa hakuna ubaya wa kushirikiana naye kwa muda. Ayubu, kwa ujasiri wake wa asili na uwezo wa kuwashawishi watu, alipendekeza wafanye kazi pamoja. Aliona kipaji cha Abuy cha kupanga mikakati na cha Khalfan cha kiufundi kama rasilimali adimu sana. Katika siku zilizofuata, watatu hao walikutana mara kwa mara, wakibadilishana mawazo na kushirikiana katika uhalifu wa kiwango cha juu zaidi. Walifanya mipango ya kutumia vipaji vyao kwa ustadi wa hali ya juu sana. Ndipo walipojipatia jina la Wakurungwa, jina lililomaanisha ujasiri wao wa kupenya kila sehemu iliyokuwa ngumu kufikiwa. Na hapo ndipo ilipoanza safari ya kundi hili maarufu la kihalifu, safari iliyojawa na matukio makubwa na hatari yasiyotarajiwa. Baada ya mkutano wao wa kwanza, maisha ya Abuy, Khalfan na Ayubu yalibadilika milele. Walikuwa wameunganishwa na uhalifu, lakini waliona fursa ya kuunda genge lenye nguvu lililoweza kuzidi mipaka ya kawaida ya uhalifu mitaani. Kila mmoja wao alileta kipaji maalum. Abuy alikuwa mwerevu wa kupanga mbinu, Khalfan alikuwa fundi wa vifaa na teknolojia, na Ayubu alikuwa na mtandao wa marafiki tajiri na ushawishi mkubwa kutokana na familia yake. Baada ya wiki chache, watatu hao walihitaji kutengeneza mpango madhubuti wa kujificha. Polisi wa Bukalasa walikuwa wameanza kuwatafuta kwa udi na uvumba baada ya uvamizi wao wa vito vya thamani. Kila kona ya mji ilikuwa na taarifa zao, majina na michoro ya nyuso zao zilitundikwa kwenye kuta za vituo vya mabasi na soko kuu. Waliamua kuwa lazima waondoke Bukalasa kwa muda, lakini kuondoka kwa mafanikio kulihitaji pesa, na pesa zaidi zilihitaji uhalifu mwingine mkubwa. Katika giza la usiku mmoja wenye mvua nyepesi, Abuy alipendekeza wavamie ghala moja la bidhaa la kielektroniki lililoko kwenye viunga vya mji. Ghala hilo lilikuwa na vifaa vya thamani kubwa kama simu, kompyuta mpakato na televisheni za kisasa. Khalfan aliyetengeneza mpango wa kuvunja mifumo ya usalama wa ghala hilo akitumia vifaa alivyotengeneza mwenyewe. Mpango huu unahitaji usahihi wa hali ya juu, Khalfan alisema akiwa ameketi juu ya sanduku dogo ndani ya banda lao la siri. Kuna kamera za usalama kila kona, lakini ninaweza kuzidanganya kwa kutumia mfumo wa kielektroniki na kutuma picha za bandia. Ayubu yeye alihakikisha kwamba kila mmoja angepata mavazi ya kuficha nyuso na kinga za mikono ili kuepuka kuacha alama zozote zile za vidole. Tutahakikisha hatuachi ushahidi wowote, alisema kwa sauti ya kujiamini. Katika usiku uliofuata walitekeleza mpango wao. Khalfan akiwa na kifaa cha kielektroniki mkononi aliweza kuzima mifumo yote ya usalama ndani ya dakika 5 tu. Wakati huo huo, Abuy na Ayubu waliingia kwenye hilo ghala wakiwa na tahadhari na kujaza vifaa kwenye mifuko waliobeba. Waliweza kutoroka kabla ya polisi kufika. Kila mmoja alikuwa ameshika mzigo mzito sana wa vifaa vya kielektroniki. Walipofika mafichoni, walitambua kuwa walikuwa wamefanikiwa kwa kiwango ambacho hawakuwahi kufikiri. Siku iliyofuata, walitumia sehemu ya pesa walizopata kutokana na kuuza vifaa hivyo kununua tiketi za mabasi ili kuelekea mji mwingine wa mbali. Kilondo ni mji wa ukanda wa mashambani ulioonekana kuwa salama kwa maficho. Walijua kwamba ili kujificha vizuri, walihitaji kutoacha dalili zozote za shughuli zao za zamani. Kilondo ulikuwa mji wa amani wenye watu wachache na wakazi wenye shughuli za kawaida. Waliamua kujificha kwa kutumia majina bandia. Abuy alijiita Adam, Khalfan alijiita Khamis na Ayubu alijiita Albert. Kwa muda wa miezi kadhaa Walifanya kazi ndogo ndogo kama vibarua kwenye shamba la tumbaku huku wakifanya mipango ya kurejea kwa nguvu. Waliamini kuwa Bukalasa bado ilikuwa mahali pao pa kujipatia utajiri, lakini walihitaji nguvu na mikakati mipya. Wakiwa Kilondo, walikubaliana kuanzisha kundi rasmi ambalo lingeweza kufanya shughuli kubwa za uhalifu kwa usahihi wa hali ya juu. Waliamua kutumia jina la WAKURUNGWA kama ishara ya kuwa wao ni watu wenye ujasiri na kufanikisha mambo yasiyowezekana. Katika mkutano wao wa siri usiku mmoja, Ayubu alitoa wazo la kuanza kushirikiana na genge kubwa la wahalifu ambalo lilikuwa linafanya kazi katika miji mingine mikubwa ya nchi hiyo. Alikuwa na mawasiliano na watu wa familia za kifahari ambao mara nyingi walihusishwa na uhalifu wa kifedha. Njia bora ya kuendelea mbele ni kuingia kwenye mifumo ya fedha. Tutaanza na wizi wa mtandao, alisema Ayubu huku akiwacholea ramani ya mipango kwenye karatasi. Khalfan aliunga mkono wazo hilo kwa sababu alikuwa na maarifa ya kielektroniki ambayo yangeweza kufanikisha operesheni za wizi wa fedha za mtandaoni. Abuy ambaye sasa alikuwa amejifunza kuwa kiongozi wa busara alikubaliana nao, lakini alisisitiza kuwa lazima wawe makini na kuacha alama chache iwezekanavyo. Wakati huo huo, polisi wa Bukalasa hawakuwahi kukata tamaa kuwatafuta. Kila tukio la uhalifu wa kiwango cha juu lililosikika lilifanya maafisa wa polisi kuamini kuwa WAKURUNGWA walikuwa bado hai. Ujasusi wa polisi uliwapeleka hadi Kilondo baada ya kupata taarifa kutoka kwa mtu wa kawaida aliyedokeza kuona watu watatu wakiwa na tabia za kutiliwa shaka. Jambo hili lilisababisha operesheni kubwa ya siri iliyoongozwa na afisa mwenye uzoefu mkubwa wa kijasusi aitwaye Inspekta Hamadi, ambaye alikuwa amejitolea maisha yake kuyamaliza magenge yote hatari kama WAKURUNGWA. Katika harakati za kutafuta njia za kujificha, WAKURUNGWA walijikuta wakikabiliana na maafisa wa polisi waliokuwa wakifanya operesheni za siri. Kwa mara ya kwanza walihisi kuwa walikuwa wamezungukwa, walihisi mji mzima umezungukwa. Hata hivyo, ujasiri wao wa hali ya juu uliwezesha kufanikisha mipango ya kutoroka hata katika hali ngumu zaidi. Katika moja ya matukio ya kutisha, walifanikiwa kukwepa mtego uliowekwa na Inspekta Hamad kwenye nyumba iliyokuwa wameikodi. Polisi walipoingia walikuta nyumba ikiwa tupu, isipokuwa kipande cha karatasi kilichokuwa kimeandikwa, "Hamad, utaweza kutufikia?" Baada ya kutoroka Kilondo, WAKURUNGWA waligundua kwamba ili kuendelea kuwa na nguvu na kushinda polisi, walihitaji kubadilika kutoka genge la mitaani kwenda kuwa genge la mtandao wa kihalifu ulio na ushawishi mkubwa. Walihamia katika mji wa Mikunguni, eneo lililojulikana kwa shughuli zake za biashara ya magendo na mtandao mpana wa wahalifu. Katika mji huu wa Mikunguni, Ayubu alitumia mawasiliano yake kuanzisha mazungumzo na genge kubwa lililojulikana kama Chui wa Giza, ambalo lilihusiana na uhalifu wa kifedha wa kimataifa. WAKURUNGWA walikubali kushirikiana nao kwa masharti kwamba wangepatiwa mafunzo ya kitaalamu ya wizi wa mtandaoni. Khalfan akiwa na kipaji cha kiteknolojia alifundishwa jinsi ya kuvamia mifumo ya benki na programu za malipo. Abuy kwa upande wake alijifunza jinsi ya kuunda mipango mikubwa ya kimkakati, huku Ayubu akihusika na kuunganisha mtandao wa mawasiliano kati yao na genge hilo kubwa. Operesheni ya kwanza kubwa ya WAKURUNGWA baada ya kushirikiana na Chui wa Giza ilikuwa kuvamia benki maarufu ya Bukalasa iitwayo Bukalasa Trust Bank, ambayo ilikuwa na mtandao mpana wa wateja. Khalfan alitengeneza programu ya kuingilia mifumo ya benki hiyo akitumia virusi maalum kuiba mamilioni ya shilingi kutoka katika akaunti mbalimbali. Mpango huo ulifanywa usiku wa manane na kila hatua ilifuatwa kwa uangalifu wa hali ya juu. Khalfan akiwa amejificha kwenye ghorofa ya juu ya jengo moja mjini Mikunguni, alitumia kompyuta yake kuvunja mfumo wa usalama wa benki hiyo. Abuy na Ayubu walikuwa karibu, wakihakikisha kwamba hakuna mtu aliyetilia shaka kilichokuwa kinaendelea. Ndani ya masaa 2 WAKURUNGWA walikuwa wameiba shilingi za Kitanzania milioni 450 ambazo walizihamishia kwenye akaunti salama na za siri zilizo nje ya nchi. Tukio hilo lilisababisha taharuki kubwa nchini. Polisi wa Bukalasa wakiongozwa na Inspekta Hamadi waliharakisha uchunguzi wao. Hamadi aliunda kikosi kazi maalum cha kuchunguza uvamizi huo, akishirikiana na vyombo vya usalama vya kimataifa kama Interpol na wataalamu wa kiteknolojia wa nchini. Kiukweli ni lazima tuwakamate hawa WAKURUNGWA. Wanaharibu uchumi wa nchi na kuwafanya wananchi wa kawaida kuwa maskini zaidi, Hamadi alisema akiwa kwenye kikao cha dharura cha polisi. Polisi walitumia mbinu za hali ya juu kufuatilia miamala ya benki, lakini WAKURUNGWA walikuwa wajanja. Khalfan alihakikisha kila pesa iliyoibwa ilipitishwa katika mifumo isiyoweza kufuatiliwa. Kwa pesa walizopata, WAKURUNGWA waliongeza nguvu zao, walinunua silaha za hali ya juu, magari ya kifahari na vifaa vya teknolojia vya kisasa. Walihamia kwenye makazi ya kifahari nje ya mji, wakiwa wamejificha kwa majina bandia. Waliamua kuwaajiri vijana waliokuwa na vipaji mitaani, hasa wale waliokuwa na maisha magumu kama Abuy alivyokuwa mwanzoni. Waliwafundisha mbinu za kiufundi na kuwapa mishahara mikubwa, jambo lililofanya WAKURUNGWA kuwa genge lenye nguvu. Sasa polisi walikuwa wamepanga mtego mkubwa wa kuwakamata WAKURUNGWA baada ya kupata fununu kuhusu maficho yao mapya. Hata hivyo, Khalfan kwa kutumia vifaa vya kupeleleza alivyotengeneza aligundua mpango huo mapema sana. Katika usiku wenye mvua kubwa, polisi walivamia eneo ambalo walidhani WAKURUNGWA walikuwa wamejificha, lakini walipofika walikuta eneo hilo likiwa tupu kabisa. Gari moja lililojaa mabomu lililipuka likisababisha vifo vya maafisa sita wa polisi na kujeruhi wengine 15. Tukio hilo liliwafanya WAKURUNGWA kuogopwa zaidi na kuonyesha uwezo wao wa kushinda serikali. Kutokana na kiwango cha uhalifu wa WAKURUNGWA, serikali ya Bukalasa ilianza kushirikiana na mataifa mengine kukabiliana nao. Hata hivyo, WAKURUNGWA walikuwa wameunda uhusiano wa siri na baadhi ya maafisa wa serikali wa ngazi za juu ambao waliwasaidia kuendelea kukwepa mikono ya sheria. Kwa upande mwingine, genge hilo lilianza kushirikiana na makundi ya kihalifu kutoka nchi jirani, likijihusisha na biashara ya dawa za kulevya, silaha na magendo ya vito vya thamani. WAKURUNGWA walijulikana zaidi si tu kwa uhalifu wao wa hali ya juu, bali pia kwa hofu walioipandikiza katika mioyo ya watu. Jina lao lilianza kutajwa kwenye vyombo vya habari, huku magazeti na television zikijadili uwezo wao wa kushinda hata vikosi vya usalama. Kwa wakazi wa Bukalasa na miji mingine, WAKURUNGWA walionekana kama mashujaa wa kisasa kwa kuwa walichukua kutoka kwa matajiri na taasisi kubwa, lakini walitumia pesa hizo kusaidia baadhi ya familia maskini. Hii ilifanya kundi hilo kupendwa na baadhi ya watu, hasa vijana waliokuwa wakihangaika mitaani. WAKURUNGWA waliendelea na operesheni zao huku wakitumia njia za siri zaidi. Siku moja Inspekta Hamad alipokea barua isiyojulikana. Ndani yake kulikuwa na picha za familia yake na ujumbe mzito uliosomeka: acha kutufuata, vinginevyo tutachukua kila unachokipenda. Hamad hakujua jinsi picha hizo zilivyopatikana, lakini alijua kuwa WAKURUNGWA walikuwa na uwezo wa kufikia kila kona. Hii ilizidi kuonyesha kwamba genge hili lilikuwa na nguvu ya kupenya hata mifumo ya usalama wa hali ya juu.